Kwa majina naitwa Mwalimu Charles Stefano Yohana, ni mmojawapo na au ni miongoni wa walimu ambao wanatoka katika kanisa la Adventista Sabato, katika kanisa Adventista Sabato Ufunuo. Ninasali kanisa Adventista Sabato Ufunuo. Leo tumekutana Pathfinder na vijana wote kwa pamoja katika shughuli ya uvishaji, ambapo kwa mtaa mzima tumekusanyika katika siku hii kwa ajili ya kufanya uvishaji wa pini pamoja na madarasa yao ambao wamehitimu, ambapo napenda kuwakaribisha watu wote katika uvishaji huu wa pini pamoja na nishani katika Adventure, PF pamoja na mabalozi. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaanza programu yetu kwa siku ya leo, tunaomba. Naomba Mzee Brasha kuja hapa tuombe. Karibu.
Baba yetu mwema na Mungu wetu mtakatifu, tunalisifu na kulitukuza jina lako tena mchana wa leo, tukisema asante kwa baraka zako ambazo umeendelea kutupatia katika maisha haya na siku ya leo, siku takatifu. Jina lako liweze kutukuzwa sana. Tazama vipindi mbalimbali vinavyokuwa vikiendelea hapa, tunaona tu mkono wako Baba, tangu kwenye ubatizo, kwenye uimbaji, lakini sasa tunaenda kwenye zoezi lingine la kuvishwa watoto wako. Hivyo Baba, tunawakabidhi mkononi mwako. Hii programu inapoanza sasa, tunakusihi ukaisimamie mwenyewe kama jemedali mkuu, ukaiongoze vyema kwa Roho wako Mtakatifu, na mwisho tunapomaliza kipindi hiki utukufu wako ukaonekane sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amina.
Haya, asante Mzee Brash kwa ombi. Baada ya hapo wavumbuzi wataingia kwa watoto wale ambao walienda makambi la Makurunge, wanaingia na utaona vitu walifundishwa kwa siku ya leo. Hata mimi nilienda, ingawa wengine wanaona leo sijavaa sare, lakini kama unataka kugundua yule ambaye alienda Makurunge ni mimi. T-shirt inaonyesha. Inaonyesha nilienda. Sasa usione mbona sijavaa sare. T-shirt inaonyesha ya kwamba nilienda. Hao wamevaa sare ya kawaida, lakini yule ambaye amevaa sare tofauti na wote ambaye inaonyesha ya kwamba alienda ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba weke vitu watoto waingie. Tutaanza, wale ambao wataanza ni AC, baada ya AC PF, tutaendelea hivyo hivyo mpaka tutakapomaliza. Lakini kwa siku ya leo utawaona kwenye TV. Na hivyo hivyo wakati Yesu atarudi tutamlaki hivyo hivyo. Angalia hawa watoto vile wanakuja hivyo. Kama mtoto wako yupo hapo, ujiulize mbona mtoto wako yupo? Na hawa watoto walisoma vitu vingi. Yaani nikikumbuka kitu tuliona Makurunge nacheka tu, kwa sababu tulijifunza mambo mengi. PF wanakuja. Mabalozi tunawaomba uende kule nyuma, mabalozi, mabalozi, mabalozi. Mabalozi, mabalozi. Mabalozi, mabalozi. Mabalozi wafanye haraka haraka. Sababu kuna uoga uoga inaingia katikati, ndio sababu.
Tunaona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Punga mkono kama una furaha. Wale ambao hawanifahamu, naitwa Mary Peter Mkenge, ni mshiriki wa kanisa la Amani. Nimesimama hapa kwa kumwakilisha kiongozi wangu wa kanda Lucy Borega. Ameniambia nishike nafasi hii kusimama siku ya leo, maana yeye amepata dharura. Kushoto kwangu kuna wageni, lakini japokuwa nina imani wote kuna ambao wanawafahamu na ambao hawafahamu. Nitamtambulisha wa kwanza, Mwalimu Samson Morris. Nafikiri watoto wote wanamfahamu. Mwalimu simama wasalimie watoto na watu wazima. Njema sana. Naitwa Tiza Gideon. Nafikiri pia hapa kanisani hakuna ambaye anamfahamu, au kama kuna ambao wanamfahamu ni wachache sana. Karibu wasalimie washiriki. Amina. Anayefuata anaitwa Madam Ida Lamek. Wote hawa wanatoka kanisa moja, kanisa la Kipunguni. Hawa ni wageni ambao wanamwakilisha kiongozi wetu area coordinator kutoka SEC ambaye anaitwa Robi Mwema. Karibuni sana. Wote hawa ni washiriki wa Kipunguni kama jinsi ambavyo nimesema. Na kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe Mwalimu Samson kwa niaba ya Mwalimu Robi aje, ana machache ya kuongea na sisi. Karibu mwalimu.
Asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Nimesimama mbele yenu kama nilivyotambulishwa, nimesimama kwa niaba ya area coordinator kutoka jimboni ambaye amepewa jukumu la kulea kanda tatu ikiwemo pia na kanda ya Kitunda ambayo mtaa huu wa Amani ni miongoni katika ile kanda ya Kitunda. Sasa yeye ana majukumu mengi, nafikiri yupo katika maeneo ya Mzinga kule. Akawa ametuomba sisi tuje tumwakilishe hapa kwa jukumu lililopo mbele yetu la uvishaji, lakini pili akanipa nafasi nije nizungumze na nyinyi kwa niaba yake. Sasa sitakuwa na maneno mengi kwa sababu jambo kubwa lililotukusanyisha hapa ni jambo la uvishaji. Na mimi sitaki kuwa na maneno mengi sana, lakini ninachoweza kusema tu kwa kanisa, kwanza ninawapongeza wazazi wote ambao watoto wao ni miongoni mwa vijana hapa. Mungu awabariki sana. Jambo mlilolifanya, mbingu zinafurahi, kwa sababu mimi ninaamini hapa Amani mara kwa mara wanakuja kwenye makambi mtaa na watoto wengi, lakini nasikitika wengine siwaoni katika makundi haya. Lakini basi kwa hao wachache ambao wamepata nafasi hiyo, wazazi mbarikiwe sana. Lakini tunasimama hapa kutoa shime na hamasa kwa wazazi ambao watoto wenu hawapo miongoni mwa makundi haya, kwa sababu ndio mwanzo wa mwaka, ninaamini usajili unaendelea. Basi mchukue nafasi ya kuhakikisha watoto wenu wanajiunga na wenzao kwa ajili ya kupata mafunzo ndani ya kanisa. Kanisa letu lina utaratibu mzuri tu tena sana. Kwa hao watoto tunategemea wapatiwe nafasi ya kushiriki mafunzo mbalimbali yatakayowajenga katika nyanja ya kiakili, kiroho, kijamii na kimwili. Sasa wazazi mnapoacha watoto hawashiriki katika programu kama hizi, inakuwa sio jambo lililokusudiwa na kanisa. Idara ya vijana ipo kwa ajili ya kutoa malezi kwa watoto, lakini kuandaa viongozi. Kwa hiyo tunawatia shime na hamasa wazazi ambao watoto wenu hawapo miongoni mwa hawa, hamjachelewa, bado mna nafasi, mnaweza kuanza na Mungu atawabariki. Lakini jambo lingine ambalo natamani niseme, ni mwanzo wa mwaka sasa, na kwa sababu hiyo hawa leo wanakwenda kuhitimishwa kwa maana ya kuvishwa pini zao, ikiashiria kwamba wamekamilisha mafunzo yao. Sasa ni mwanzo wa mwaka, ninaamini wataendelea kusoma na wanapanda madarasa.
Wazazi tunawasihi kwa huruma zake Bwana, mwawape ushirikiano hao watoto. Kuna wakati wanahitaji vitabu, wanahitaji vifaa mbalimbali vitakavyowawezesha ili waweze kupata mafunzo na mwisho waweze kuhitimu madarasa yao. Kwa hiyo mkiwaacha itakuwa ni sababu mojawapo ya hawa kutofikia malengo yao ya kuhitimishwa, kama ambavyo siku ya leo tutaenda kuhitimisha hapa. Kwa mwanzo wa mwaka umeanza, wazazi tunawatia shime na hamasa, muendelee kuonyesha ushirikiano kwa viongozi waliopo ili hao watoto waweze kuendelea kujifunza vizuri katika kumwabudu Mungu na kupata malezi sahihi ndani ya kanisa. Jambo la mwisho, kuna hasara kubwa sana kama utamwacha mtoto wako na hatopatiwa malezi yatakayomjenga kiroho. Malezi haya yanawaandaa kuwa na hofu ya Mungu. Sasa kama mtoto wako hayupo hapa, unamwacha na zurura, wengine ibada imeisha wameenda mitaani kuangalia mipira, wengine wameenda kucheza game, na we mzazi unaona ndio maisha hayo. Siku moja utadaiwa. Ni lazima mzazi uchukue nafasi yako kama mzazi kuhakikisha mtoto wako anapata malezi yanayostahili ndani ya kanisa. Na hii idara ya huduma za vijana ipo ili kuwasaidia nyinyi katika malezi sahihi ya watoto. Watoto waelekezwe katika njia, wanafundishwa kuwa na hofu ya Mungu. Na tunasema mtoto anapolewa katika njia inayompasa hata iacha, hata kama ataenda huko. Lakini tuna ushahidi sisi ambao tumehudumu kuwa walimu kwa muda mrefu, tuna ushahidi wanarudi na bado wanampenda Mungu. Kwa hiyo tunapowajengea njia sahihi watoto katika umri kama huu walionao, tunawaandaa kuwa raia wema katika maisha hapa duniani, lakini zaidi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunawahimiza wazazi, msione mzigo wala msione shida kuruhusu kijana wako, mtoto wako kuwa miongoni mwa wanachama katika idara ya huduma za vijana kulingana na umri wake. Kama ni mvumbuzi basi asajiliwe katika chama cha wavumbuzi. Kama ni mtafuta njia asajiliwe katika chama cha watafuta njia. Kama ni balozi asajiliwe, ruhusu. Sehemu nyingine tunapata changamoto, wazazi wanakuwa chanzo cha kuzuia watoto. Mtoto anatamani lakini mzazi hataki. Mimi niseme tu, kwa kufanya hivyo siku moja utajibu. Siku moja utajibu. Hilo lipo wazi tu, kwa sababu tukumbuke Mungu anaangalia na sio kwamba Mungu haoni. Hao watoto ni mbaraka ambao Mungu amewapatia. Anahitaji huo mbaraka aliowapatia Mungu muule katika njia inayostahili. Kwa Mungu anawaangalieni vile ambavyo mnawapatia malezi watoto wenu. Je, mnawalea katika njia sahihi au unakuwa sababu mzazi ya
Asante sana Mwalimu Samson. Sasa naomba niwaeleze wazazi kuhusu swala la uniform. Nitawaonyesha uniform jinsi ambavyo inatakiwa. Kuna watoto hapa wana mapungufu ya uniform, lakini wamepita mbele hapa, nafikiri mmewaona. Naomba Eriki njoo. Eriki njoo. Eriki yupo kamili, hana mapungufu yoyote. Ukiangalia viatu vyake, viatu ni vya kamba. Lakini kuna watoto wengine kule sipendi niwatoe mbele kwa sababu ukimtoa mbele mtoto hajisikii vizuri, ambaye hajakamilika. Lakini mzazi unaona ana kofia, ana skafu, na skafu yake ina slide. Alafu ana mkanda. Alafu ana shati yake nyeupe, shati yenyewe nyeupe na ina nembo kulia na kushoto. Alafu na viatu vyake vya kamba kama jinsi ambavyo nimeshaeleza. Kwa hiyo kama mtoto hajakamilisha hivi, haruhusiwi kuvishwa pini ya darasa au nishani. Lazima akamilishe uniform. Kwa hiyo niwaombe wazazi, mtoto wako asipovishwa pini au nishani usije ukajisikia vibaya. Adventure namba mje, tunaanza kuvisha adventure, na kama mlivyoona walimu wamevaa nguo za Pathfinder. Ina maana ukivaa nguo ya Pathfinder haupaswi kuvisha adventure, na ukivaa nguo ya adventure haupaswi kuvisha Pathfinder. Na kama mlivyoona nilikuwa nimevaa nguo ya Pathfinder, kwa hiyo baada ya kuona kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza kuwavisha watoto, ikabidi nikabadilishe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Siku nyingine ukiona mtu anavisha amevaa nguo ya Pathfinder hapo anamvisha adventure, ujue hapo amefanya makosa. Hata kama wewe sio kiongozi wa vijana, Au kama sio master guide, unapaswa kumwambia amekosea. Pathfinder, nani adventure wote wale ambao wanavishwa pini, naomba msimame mstari pale mbele. Alafu mgeuke kwangu.
Staili yao kuingia bwana. Huyo naye alikuwa darasa la miaka 4. Sasa mwaka huu ataingia darasa la miaka 5. Huyo kashaiva huyo. Huyo alikuwa darasa la miaka 6. Mtoto wa mwalimu lazima ajue vitu. Ernest Magoti. Huyo alikuwa darasa la miaka 6. Tunaitwa nyuki wa shughuli, na mwaka huu anaingia darasa la miaka 7 la mwali wa jua. Mageuka. Aaron Enos Manusu. Haya, huyo alikuwa darasa la miaka, anapewa pini ya miaka 7 ambayo alikuwa ni pini ya mwali wa jua, na mwaka huu sasa ataingia miaka 8, tunaita darasa la mjenzi. Ataingia darasa la mjenzi. Good luck Gideon Dikalo. Huyo pia alikuwa darasa la miaka 7 la mwali wa jua na anajiandaa kwenda darasa la miaka 8 la mjenzi. Kwa hata pini anayopewa ni darasa la miaka 8 ya mwali wa jua. Imechorwa jua hapo. Anayefuata ni Lucy David Sibola. Huyo alikuwa darasa la miaka 8, darasa la mjenzi, na anakwenda mwaka huu darasa la mwisho kabisa katika chama chake cha Adventure, darasa la miaka 9 la mkono wa msaada. Anayefuata anaitwa Bill Gates Baltazar Shayo. Bill Gates mwaka huu alikuwa darasa la mkono wa msaada, darasa la miaka 9, na mwakani anaingia PF. Mwaka huu anakuwa PF. Mwaka huu anakuwa PF, kwa atabadilisha nguo, atavaa kama wale pale waliovaa nguo za rangi ya kijani. Mkono wa msaada wa miaka 9, mwakani na yeye anaingia PF. Taanza darasa la rafiki. Huyu anaitwa Gideon. Huyu anaitwa Gideon. Atamvisha tuzo yake pamoja na pini. Yeye alikuwa darasa la miaka 4. Darasa la miaka 5.
Saluti, naye anapewa zawadi yake. Pokea hicho kipande. God bless. Haya, wataanza kuja watoto watatu. Mtaanza nyewe mbele hapo. Hawa ni makamanda, hawako vizuri kweli kweli. Wanakwenda kuvishwa pini pamoja na nishani. Hao unaweza kuona kwamba ni wadogo, lakini wamejifunza nishani mbalimbali. Wengine wamejifunza nishani ya mmeng'enyo wa chakula, wengine nishani za mifupa. Wana vitu vingi katika akili yao, sio ni wadogo hivyo. Kwa hiyo unapopata na shida ukiwaona wanaweza kusaidia pia, maana wanajua vitu vingi walivyojifunza wakiwa kule kambi. Waona wanapewa pini ya darasa la rafiki. Kwa mwaka huu wataingia darasa la mwezi, miaka 11. Ya saluti, wanageuka. Huyo anaitwa Kamanda Nathaniel Asiago Bongela. Huyo ndio Bongela.
Sabato.
Kabla hao watakatifu wawili hawajavishwa, walimu msiwavishe kwanza kidogo. Naomba niwazungumzie kwa dakika moja tu. Geukeni nyuma. Sasa niwaambie jambo. Yaani kanisa la Amani tunao watoto wengi wenye umri huu. Lakini ni hao wawili tu wamepambana mpaka ukiangalia sio Amani tu, mtaa mzima ndio wamepambana, wamemaliza darasa la kiongozi. Kwa hali hii mnaweza mkagundua kwamba umri upi wenye changamoto kwa watoto. Sasa wazazi wenzangu, hebu tulitazame hilo na tulichukue. Ukiangalia wavumbuzi kule ni wengi sana. Watafuta njia kwenye madarasa ya chini ni wengi sana, lakini darasa la kiongozi hapo ni changamoto. Kiongozi na msafiri, hata msafiri ukiangalia, wale wa msafiri simameni, wale waliovishwa msafiri, kina Neema simama, simameni, wako wangapi? Wawili tu. Sasa wazazi wenzangu, tulitazame hilo halafu tulichukue kwa namna ya pekee sana. Kuna mahali tunataka tukazie malezi, ndo hapo. Kwa hiyo hawa tuna haki ya kuwapongeza kama kanisa hapa walipofika. Nitamani mshiriki mmoja aseme jambo kwa hawa watoto. Sasa naona mnanitolea macho tu. Yaani hakuna anayesema mimi nitawashonea sare za mabalozi. Yaani maneno yote hayo hamjahamasika tu. Jamani, kuna ambaye anasema chochote? Au mchungaji aje? Mchungaji Mabu aje? Maana paroko akisimama hapa, naamini kwamba bado mnatafakari mioyoni mwenu. Lakini ninachotaka kusema, tuwaombee vijana, tuwaombee watoto. Huyu rafiki anamaliza darasa la kiongozi akiwa na nishani 45. Huyu hapa ana nishani 30 na ngapi? 39. Kwa hiyo sio kazi ndogo aliyoifanya. Mungu awabariki. Tunawakaribisha kwenye chama cha mabalozi. Watakapomaliza kuvishwa tu, naomba mabalozi muwasindikize na kuwapokea kwenye chama. Mungu awabariki sana. Basi geukeni kwa ajili ya kuvishwa. Kama kuna walimu wanaovishwa nishani na pini, tunawakaribisha, ni zamu yao. Walimu, asante. Tunakwenda kwenye programu ya karibu na mwisho. Mtoa vyombo. Hao ni marafiki mabalozi. Walikuwa wengi, naona wengine huenda hawapo. Hao ni mabalozi. Lakini miongoni mwa mabalozi hawa wapo ambao wamehitimu moduli zote 7. Jamani, semeni amina. Lakini wapo ambao wamehitimu moduli ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wamebakiza chache kumaliza moduli zote. Kwa mara ya kwanza uvishaji wa pini za mabalozi kwa conference yetu, nafikiri na union yote kwa ujumla, umefanyika mwaka huu. Kwa hiyo na sisi mtaa wa Amani hatukuachwa bure. Tunao wachache ambao walibahatika kuvishwa. Makanisa mengine wamevishwa wengi kidogo, inategemea pia na idadi yao na juhudi za vijana wenyewe. Kwa hiyo tunaye Mbasa ambaye amevishwa pini ya mabalozi mwaka huu. Kwa hiyo yeye amehitimu moduli zote 7.
Naomba kwa heshima kabisa umgeukie mwalimu ili upewe haki yako. Asante. Huyo ni Mbasa ambaye mwaka huu pia ni karani wetu wa kanisa. Kwa hiyo tuna karani msomi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuna karani msomi paroko, tuna karani msomi. Amekamilisha moduli ya kwanza mpaka ya nne. Naomba upite kwa mwalimu akupe mkono. Na yeye anapiga hatua. Mwaka huu anakamilisha zote. Vyeti vyenu vitakuja, havija. Amekamilisha moduli ya nne, ya kwanza mpaka ya nne. Na wewe pita upewe mkono na mwalimu. Tunawapongeza. Pia amekamilisha mpaka moduli ya tano. Rafiki pale amekamilisha moduli ya kwanza na ya pili. Naomba pia upite Patrick, upite upewe mkono wa pongezi. Tunawapongeza. Na ufanye jitihada na mwaka mwingine tena usogee. Tuzo ya fedha. Sawa. Maria Thomas, kuna Esther Simbulia. Mwalimu wa kwaya huna shida. Fanya mazoezi ya pumzi. Huyu tayari alishafanya mazoezi. Kwa hiyo kazi ni kuimba tu. Tuna mtu anaitwa Seti Kagoma. Mafunzo ya Silver Award. Seti hayupo na taarifa kwamba amesafiri. Anayeishi kwa kufuata kanuni za afya. Akikwambia baba tuamke kwa mazoezi, tafadhali msikilize. Amina Seti. Peter. Yeye amekamilisha tuzo ya fedha na tuzo ya dhahabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuzo kozi ya tunaita ni Pathfinder Leadership Award, uongozi wa watafuta njia. Naomba nikukabidhi na mchungaji, naomba wachungaji sasa mkuje kwa zoezi hili, uongozi wa watafuta njia, ambayo sasa inampa sifa za kuwa na maarifa zaidi ya kuwatumikia watafuta njia. Ila tunasikitika tu kwamba anahamisha ushirika. Tunampeleka na material akasaidia watu. Amina. Uendako tunategemea kusikia unafanya vizuri kama ulivyokuwa unafanya hapa. Mungu akutangulie. Karibu sana. Basi wale wote waliofuzu matuzo ya silver na gold, naomba wapite wachungaji wawape mikono. Piteni kwa maparoko hapo wawape mikono.
Mungu awabariki. Kwa wale ambao mmeanza masomo, endeleeni mbele, na kwa wale vijana ambao hamjajiunga, hizi kozi ni nzuri, ingieni msome.
Nafasi ya kuweza kujifunza kama hawa watoto wetu, bado hamjachelewa. Mnayo nafasi ya kuweza kujifunza na hatimaye kuhitimu na kuwa master guide kama mimi. Karibuni sana katika chama cha vijana ili tuweze kujifunza pamoja namna gani tunaweza kuwalea watoto wetu na namna gani ya kuweza kuwa kiongozi ndani ya kanisa. Mungu aweze kuwabariki.
Pamoja na kwamba watu walikuwa wanavishwa hapa, Magoma simama hapa. Pamoja na kwamba kuna watu walikuwa wanavishwa hapa, tumeanzia Adventure, tumefata Pathfinder, tumefata Mabalozi. Lakini pia Magoma Magoti, simama huko. Lakini pia Magoma Magoti ni miongoni mwa wale waliohitimu SYL. Jamani, haleluya. Yaani zile gwanda unazoona niona nazivaa za idara ya vijana, sasa hivi Magoma anazivaa full. Jamani, haleluya. Yaani unachomuona kiongozi aliyewavisha mabalozi pale jinsi alivyovaa, si ipo pini madamu hapo. Jinsi alivyovaa ndivyo Magoma alivyohitimu. Jamani, haleluya.
Kwa hiyo uwezo wake wa kuongoza vijana hawa mabalozi, saikolojia yao anayo. Sio hiyo tu, uongozi wa kanisa anauelewa vizuri. Na sio hiyo tu, namna
Asante, hivyo ndivyo tulivyofikia mwisho. Kabla ya awali, mara kwanza tuliwakaribisha wapendwa watazamaji katika kukamilisha na kuvisha programu za vijana wetu, na muda huu tumekamilisha tayari. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wazazi wote ambao wapo na watoto wa umri kama huu wa miaka 6, 5 mpaka miaka 10, ambao katika miaka hiyo ya vijana wadogo wa AC au Adventure, wao wana mafunzo yao, pamoja na vijana wa miaka 10 mpaka 15 mafunzo yao, na vijana wakubwa ambao ni miaka 17 mpaka 21 ambao ni mabalozi wana mafunzo yao. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wazazi wote ambao wana watoto katika umri huo, tuendelee kuwaleta makanisani, kuwakabidhi walimu waendelee kuwafundisha, na sio kuwafundisha tu, wakiwaelekeza namna bora kuweza kuishi na jamii tofauti tofauti.